Asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Speaker, mimi nikiongea naongea kama business community. Naongea kama ule mmoja wa wale wenye kuna biashara hii Nairobi. Sasa mimi sasa hii nikiongea sipigi tu kelele, naongea na fact.
Sema M-Pesa number.
Kwanza naongea kama ule ambaye anatumia fuel, niko na pikipiki. Ya pili naongea kama mwenye ako na biashara hii ndani ya Nairobi hii. Sasa hii wana biashara wakiitwa kwa table lazima kama wakwe kwa table. So Mr. Speaker, naanza na mada ya Oburu Odinga.
Lipa wafanyikazi.
Naanza na mada ya Oburu Odinga. Huwezi kuwa party leader wakati wewe mwenyewe ulibebwa mkono ukakuwa senator. Mnajua hata Oburu mwenyewe hako win.
Ndio hiyo.
Angekuwa Raila Amolo Odinga the late mwenye aliinua mkono ya ndugu yake Oburu hivi. Sasa hii Oburu yenyewe angekuwa senator. Sasa kama saa hii uliinuliwa mkono wa kuwa senator, bado unataka hiyo senator, utarudi kwa hii? Kama hata senator mwenyewe hatarudi.
Nyise ni mano komba.
Hata senator mwenyewe Oburu hawezi pata. Saa hii tu watu wakienda election anakuwa party leader aje? Ukitaka kukuwa party leader ndio ukuwe na nguvu, lazima uresign, maybe a resign kwa politics, aseme sasa hataki senator, akuwe kama kiongozi, ndiye akuwe party leader. Huwezi kuwa party leader na wewe ni senator. Wakati we Edwin Sifuna anataka kusimama nini? President. Juu saa hii tukiangalia vizuri, wenye wanatoa Ruto ni wengi. Edwin Sifuna wako, James Orengo wako, Dickens Odhiambo ambaye ni Kamau wa Kisumu wako hapo, unaona? Tuko hata wewe saa hii ukisimama na Ruto, I'm very sure watu watakupea kura hawache Ruto. Juu watu wamechoka na Ruto. Ule ambaye anasifu Ruto, huyo mtu hana bibi wa kwanza. Kazi yake ni kuja Jakarta analala hapa.
Hana biashara.
Hana biashara kama mimi. Yaani afinywi.
Hauna biashara.
Afinywi, hajui uchumi uko aje. Mimi tangu nizaliwe sijaiona hata bei ya chumvi imeongezwa. Ruto naye ameongeza. Umewahi rais ameongeza bei ya chumvi? Ruto naye ameongeza. Kibiriti vile za 2 bob, sasa hii ni 10 bob. Kwani sasa hii ukiangalia hii government ya Ruto na uangalia zile zingine, shida iko wapi? Huyu rais mmoja huyu ambaye ni William Samoei Ruto anafukuza security wake. Mbona Ruto alitoa security wake? Juu wale ma security ambaye ako nayo ni marafiki wa Gachagua wote. So Ruto hata before Ruto aende aseme kitu, security sasa ambia Gachagua ule jamaa anapanga kufanya hivi. Ruto yuko wise. Na mimi nawaambia Mr. Speaker, coming 2027 hata Ruto mwenyewe hataki president. So wewe mwenyewe unakuja hapa kusupport Ruto 2027. Ashakopa deni hata yeye mwenyewe hataki. Mbona msupport? Una support mwenye hataki?
Ndio hiyo.
Ruto mwenyewe hataki president. Option amebaki nayo ni kuuza airport. Ni nini hajauza? Sasa hivi ameuza kila kitu. Airport imebaki. Na hii Jacaranda, Jacaranda inatoa pesa ngapi? Hii kila haina value. Ni nini Ruto hajafanya? So mimi mwenyewe nawahurumia ndugu zangu ambaye anakuja hapa kusupport William Samoei Ruto. Kama una msupport juu ya handout, hiyo iko sawa. Lakini kama una support Ruto ati anafanya kazi, nashangaa. Mimi kama Mjaluo tulipewa CS Opiyo Wandayi. Ukienda hapa Siaya kuna hizo manyumba za nyasi. Hizo nyumba za nyasi hazina stima. Si aweke tu stima kila mahali. Wewe unadhani mbona Wakikuyu walikuwa wanang'ang'ania hizi treasury? Juu Mkikuyu akipewa treasury, kazi anaweza fanya ni kukopa wale wa mama loan. Anapea loan, ule mama anauza, anarudisha kidogo. Anapea loan, anarudisha kidogo. Lakini huyu wetu ambaye ni Mbadi, yeye ni treasury. Umewahi ona Wajaluo wakipewa kitu kidogo ya biashara? Hakuna. Sasa kazi yake yeye ni CS na anapanda juu ya gari na ana campaign. So yeye ni MP ama yeye ni CS? Umejaa yeye mwenyewe hajielewi Kenya anataka. Mara anataka governor, 2027 anataka president, hajielewi. So mimi nawaambia coming 2027 kama uko na ID na uko na kadi, turauke mapema tupeleke William Samoei Ruto wapi? Nyumbani.
Sokoni.
Na 2027 our president bado ni Edwin Sifuna, kijana mdogo.
Wa Kenya.
Na mwingine pia tuko na James Aggrey Orengo.
Deputy.
Wakae chini waelewane, mmoja kuwe rais, mmoja kuwe deputy, tupeleke Ruto nyumbani. Asanteni sana.